Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina rasulillah Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu nasiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia dini ni nasaha. Dini ni nasaha kwa maana yoyote ambaye kwamba atamuona mwenzake hayuko vizuri, amefanya jambo la makosa, usawa kama dini umuite mtu kama yule, umpatie nasaha, tena usimuite mbele za watu. Ulama wanatuambia kana salafu idha raau ahadan au idha aradu an yansaha ahadan wa'adhuhu sirran. Salaf walikuwa wakitaka kumpatia mtu nasaha wanamuita kando, wakimwelezea kosa lake ni hili na hivi, tofauti na watu wanavyofanya kwa hali ambayo kwamba ni za sasa, kumuita mtu kumwaibisha mtu mbele za watu, ambao kwamba hiyo ni makosa makubwa. Al-Imamu Shafi'i radhiallahu anhu anatuambia katika mashairi yake, taamadni binushika fi infiradi wajannibni nasihata fi ljamaa fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbikhi la arda istimaa fa in khalaftani wa asaita qawli fala tajza idha lam tu'ta ta'a. Taamadni binushika fi infiradi, nasihi mimi ukiwa utanipata peke yangu. Wajannibni nasihata fil jamaa, na uniepushe kuninasihi mbele ya watu. Fa inna nusha, kwa sababu hii nasaha baina nnasi, kumpa mtu nasaha mbele ya watu, nauun min at-tawbikhi, ni sampuli ya kumwaibisha mtu kama yule. La ardha istimaa, mimi sipendi kusikia nasaha hiyo. Fa in khalaftani, ikiwa utanikhalifu, utakuwa ukinikosoa mbele ya watu ukashindwa kunipa nasaha private, basi fala tajza, usibabaike. Idha lam tu'ta taa, ikiwa mimi sitosikiliza nasaha yako kama hii. Ndugu Muislam, katika adabu za kumpa mtu nasaha, watakiwa umuite mtu private, umwelezee kosa lake ya kwamba umefanya hivi na hivi, usawa ni hivi na hivi, badala ya kumuita mtu kama yule ukawa unamwaibisha mbele ya watu. Salafu wanatuambia man wa'adha akhahu fima bainahu wa bainahu faqad nasahahu au fahiya nasiha, yoyote atakayempatia mauidha mwenzake private baina yake na baina yake, akamwelezea usawa ni hivi na hivi, ulivyofanya ni makosa, ikawa ni kwa siri, hakuna anayejua, basi fahiya nasiha, hiyo ndio nasaha. Lakini yule ambaye kwamba atamuita waman wa'adha nnasa au waman wa'adha akhahu ala ruusi nnasi, mtu ambaye kwamba atamnasihi mwenzake mbele ya watu, amama nnasi, fahiya fadhiha, ile si kumnasihi, ile itakuwa ni kama kumfedhehesha mtu kama yule. Na hili jambo la kufedheheshana si jambo zuri katika Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi iliyotangulia kuisoma, ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Insha Allah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.